Shukrani za dhati zije kwako M1 kwa mchango huu mkubwa ambao unakwenda kusaidia youth development. Watoto hao 10 ambao leo wametangazwa wanafunguliwa maisha yao mapya ya kimpira, na ni fursa, na fursa hii haiji mara mbili. Niwaambie watoto wetu, wadogo zetu, this is the best opportunity kwenu. Natakiwa mweke jitihada kubwa kujifunza, lakini pia kuweka jitihada kwa ajili ya kufanikiwa kwenye maisha yenu. Inaanzaga hivi, hata hao kina Neymar, kina Messi walikuwa scouted katika umri mdogo na baadaye wakaja kuwa wachezaji wakubwa duniani. Lakini wapongeze pia watoto wetu ambao wapo kwenye Yanga Soccer School, na niwapongeze wazazi, tunawashukuru sana kwa kuunga mkono program hii, lakini pia kwa naambiwa kila siku katika training hapa wazazi wanakuja kuhakikisha watoto wao wanapata mafunzo vizuri, lakini pia wanakuwa motivated. Tuwapigie makofi wazazi wetu ambao wako hapa. Na kwenu vijana, mzazi anapoacha shughuli zake, anapokulipia ada yake, anategemea uimprove kila siku. Kwa hiyo ukija hapa sio sehemu ya kuja kufanya mchezo, ni sehemu ya kuja kujifunza ili uimprove kwenye quality yako, na mwisho wa siku tuone matunda ya hiyo investment ambayo wazazi wameifanya. Kwa hili la watoto 10 ni mwanzo mzuri, na sisi tunawaleta kwenu. Haitham, head coach wa youth development yetu kupitia Soccer School, tunahitaji tuone improvement ya watoto. Mimi nikiwa kama mfanyabiashara naitazama hii sio kama CSR peke yake, naitazama kama ni success story. Baada ya mwaka mmoja tunataka tuwaone hawa watoto wametoka hapa wamekwenda kwenye sehemu nyingine kubwa zaidi. Kama sio kwenda kwenye Yanga under 17, basi wapelekwe nje waende wakatrain huko, na ikiwezekana wakafanye program mbalimbali za kwenda kwa develop, na ikiwezekana hata wapate timu huko nje. Kwa hiyo tunataka kuona improvement. Hili ni deni kwenu John Mwansasu na the rest of the technical staff ya youth development, tunataka tuone improvement. Lakini pia Coach Badru yuko hapa, ni jukumu lako kuhakikisha ya kwamba una oversee hawa vijana, na kama kuna mmoja mwenye kipaji either kwenye soccer school au vijana ambao leo wameongezeka hapa wanaweza kwenda kwenye under 17 yetu, tunataka tuone improvement ya hawa watoto. Ikitoka hapa basi tuwafungulie mlango waende huko. Kwa hiyo tupia jicho pia kwenye hili eneo. Mwisho niwashukuru sana wazazi, niwashukuru sana wadhamini wetu M1, niwashukuru sana makocha, niwapongeze watoto ambao leo wametangazwa, niwapongeze pia timu nzima, Matilda ambayo yuko nyuma hii program, hongera sana, you're doing a good job wewe na timu yako. Tunashukuru pia secretariat, Andre Mtine with the rest of the operational team, Vice President na wajumbe wa viongozi mbalimbali Kiwadinyo, lakini pia niwashukuru wanahabari. Kikubwa tunatakiwa tuipromote Yanga Soccer School, tulete watoto zaidi waje kujifunza, na sisi ni jukumu letu kuwafundisha, kuwapa elimu iliyokuwa bora, na wakitoka hapa tuwapongeze kwa kufika hizo hatua zinazofuata. Katika muda usiokuwa mwingi, panapo majaliwa, Yanga Soccer School pamoja na program maalumu tunatarajia pia kushiriki mashindano ya kimataifa very soon. Kwa hiyo nataka tuone jitihada. Kuna watoto kati yenu watakwenda kutuwakilisha nje ya nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Sawa? Kwa hiyo hapa itakuwa ni jukumu kubwa la kwenu kama watoto kuonyesha vipaji, kwa sababu very soon tukienda kushiriki au mashindano ya kimataifa tutatumia wachezaji wetu ambao ni nyie. Lakini lazima muonyeshe jitihada ya kukidhi vigezo vya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Tutakapokuwa tayari na programu hiyo pia tutaileta kwenu. Niwashukuru sana na niwatakie jioni njema.